Shamba la mizabibu, shamba la Bwana,
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Na bila shaka nachukua fursa hii ya kuweza kumkaribisha Padre Mkurugenzi Padre George ambaye atatuongoza katika mafundisho ya siku ya leo juu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaita ni part 2.
Patu hakika.
Ehe.
Asante. Hujambo Bwana Gordon.
Sijambo, karibu sana.
Msikilizaji mpendwa, hujambo popote pale ulipo, pale unatupata kupitia idhaa ya 107.3 FM Radio Maria Kenya, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Unatufuata kupitia mitandao yetu ya Facebook, karibu sana. Unatufuata kupitia ile app yetu ya Radio Maria, vile karibu tuweze kufana kwa pamoja tunapozidi kutafakari uwepo kwa njia ya kipekee sana wa Kristo Yesu katika sakramenti takatifu ya Ekaristi. Najua kuna ndugu zetu Jumamosi ijayo itakuwa sikukuu sana kwao, na sio kwao peke yake, mbali vile vile kwa kanisa lote. Maana tutakuwa na kizazi kipya, sio kizazi kipya vile, lakini watoto wapya watakaozaliwa katika imani. Kwa hivyo ni kama vile tulisherekea Jumapili ya 4 ya Kwaresma, ile Laetare Sunday. Ni furahi kwa sababu hakika lile liliahidiwa la karibia kuafikiana. Basi tuambie wa ndugu zetu ambao wako karibu kupokea ama kupokea sakramenti ya kuwazaa katika imani katika kanisa, basi hakika furahini, manake hali ya Mungu ikaribu kuafikiana. Na basi jambo moja ambalo tunaweza kuafikiana ni kwa sherehe hii ambako wanapata sakramenti za kuwazaa, yani sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na hatimaye sakramenti ya Ekaristi. Ndio basi tutamani sote kwa pamoja tutakapo shahidia ama shuhudia haya yakitendeka, na nyoyo zetu na fikra zetu ziwepo katika sherehe hii. Basi tusiwatazame tu na kuwafurahia tu, bali hakika katika sala tuungane nao, na vile vile shukrani za kipekee sana kwa Mungu Mwenyezi anayezaa watoto wapya kila siku katika kusanyiko hili lake la watu wake, haswa katika imani. Basi wapendwa wa Mungu, karibuni tujumuike pamoja tunapoongozwa na wema wa Mungu. Tunaomba kwa njia ya sala, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba mwenye rehema, katika upendo wako usio na kipimo ulituumba kutoka katika ulimwengu huu na hatimaye ukamtuma mwanao, ndio katika kifo na ufufuko wake aweze kuturegesha hadhi yetu ya wana wako, wana wa Mungu. Aidha, ongoza na kuangaza nyoyo zetu na fikra zetu. Tafakari ambazo zinatufikia hasa kupitia kwa Radio Maria ziweze kutufaa. Tafakari tunazozipokea kupitia kwa kanisa lako ziweze kutufaa, tuweze kutunza huu wana wa Mungu. Aidha, tufundishe kudhaminiana mtu na mwenzake, ndio uwepo wa mwanao Kristo Yesu hakika upate nafasi katika maisha yetu, anayetuongoza pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Basi upendo wa Mungu, karibuni sana. Tuendelee na tafakari yetu ambako nakumbuka wakati uliopita, manake tulianzia umaridadi ama ukuu wa sakramenti ya Ekaristi. Tukasema kwamba ndio chemichemi, ndio chanzo, vile vile ndio kilele, kwa hivyo ndio hitimisho. There is a source and summit. Kwa kifupi tulisema kwamba sakramenti ya Ekaristi ndio jumla, lakini vile vile ndio muktasari. Sijui kama haya maneno yanaonekana kutatanisha, lakini huu ndio maridadi ulioko. Inaonekana kutatanisha, lakini kumbuka ni fumbo ambalo hatuwezi malizia kulichunguza ama kulifuatilia. Ni fumbo ambalo sio tukio tu la kuelewa kiakili, tukio ambalo linaafikiana kwa njia ya kipekee sana katika imani. Maanake ni tendo la kimungu, lakini wanaolisherekea ni wanadamu.
Ni wanadamu.
Tunasikia nasema wakati mmoja uliwalisha mikate ya malaika.
Malaika hawali mikate, lakini wanalishwa na uhusiano wao na Mungu wa karibu. Kwa sababu tulisema, tukiongea kuhusu malaika wakati uliopita, tukasema kwamba sababu yao ya kuwepo inahitimika kwa sababu wanatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hasa mimi na wewe wapendwa wa Mungu, tunaposhiriki Ekaristi, mwanzo kabisa kwa kuelimishana kuihusu. Manake isije tu ukaingia, kuna watu ambao wana changamoto moja, ni changamoto. Unaingia unapata ni wakati wa komunio takatifu, na wewe kwa mstari, kwa foreni ndio huyo umeenda umepokea neno umetoka. Sasa tuseme kweli, ni kweli umempokea Kristo, lakini hauna uhusiano naye, hauna ushirika na yeye. Hata kufaa vile alifaa kukufaa. Kama ungekuwa naye akuandae vizuri, aha. Ndio basi tunasema ni chakula cha kimungu, manake hakiji tu, hakipo kulisha mwili. Kwanza kabisa kinanyua nyoyo na fikra za mwenye kushiriki. Na hatimaye atakapopokea komunio tayari ako katika kiwango kingine, kwamba he's at a level that he's able to link up with who has received. Yuko katika kiwango ambapo anaweza shirikiana na yule aliyempokea. Basi tunasema kwamba ni jumla na ni muhtasari wa imani yetu. Kwa sababu imani yetu inatuambia nini? Kwamba Kristo ni mkombozi na katika Ekaristi yupo nasi. Si basi tumemaliza. Ama imani yetu gani ni wapi kwingine? Kwamba alikufa akafufuka, atakuja tena. Si ndio hiyo tunakili ile kanuni? Na sasa tunafanya nini tunaposhirikia Ekaristi? Lakini tumesema ni jumla. Maana lolote lile ambalo tunalifanya tangu mwanzo mpaka kuhitimisha lazima liongozwe na lituelekeze kwa huyu Kristo aliyeko kati yetu katika sakramenti ya Ekaristi. Basi tuambia kwamba kama makanisa namna yetu ya kufikiria hulingana na Ekaristi. Na Ekaristi kwa zamu yake huimarisha namna yetu ya kufikiria. So you can imagine, namna yetu ya kufikiria inalingana na Ekaristi. Na hii Ekaristi ndio vile vile tunaambiwa inaimarisha. Hoja nyingine nilisema hili na sioni shida kurudia ama sioni aibu kulirejelea tena, kwa sababu tulisema repetition is the mother of learning, kwamba katika maisha ya Mkristo yoyote yule, vile ambavyo tufikiria lazima iongozwe na Kristo. Manake hiyo majuzi tumesoma akitoahidi akielezea hivi, nitakapoinuliwa nitawavutia wote kwangu. Na tulisema, nakumbuka hivi vizuri sana, tukisema kwamba Ekaristi ni rejeleo ya Kristo kusulubiwa pale msalabani, lakini kwa njia ambayo haina umwagikaji wa damu. Kwa hivyo kule kuvutia basi ndio kule kunafaa kuvutia akili zetu. Na tunapovutiwa na sasa na lile tendo la Kristo, basi tunamruhusu sasa aongoze fikra zetu. Kuanzia pale tutakapokuwa na shirika naye ataelekeza jinsi tunapofikiria. Lakini inawezekana pasipo imani? Haiwezekani. Ndio basi tupo hapo, wapendwa wa Mungu. Sauti ya Kikristo isike popote pale katika nyumba za wote, sio tu Wakristo, ni wengine wote ambao wangetaka kufuatilia mafundisho ya mama kanisa, kwa sababu mama kanisa hajafunga milango kwa ajili ya yeyote yule. Basi kwa haya maneno mengi ambayo tumeyasema, kwamba tumesikia kwamba Ekaristi inao utajiri wa kipekee sana na utajiri ulio mkuu sana, na utajiri huu huonekana kwa njia tofauti tofauti. Tumesema Ekaristi ina utajiri mkubwa sana. Mwanzo kabisa inapatikana kwa majina ambayo twaitoa, kwa sababu haya majina ni tunaweza ita kwa kizungu ni descriptive, ni majina ambayo inaelezea. Na kama inaelezea basi, na inaelezewa kwa njia nyingi vile, inamaanisha nini? Kwamba maneno yetu hayatoshi kuelezea utajiri huu wa Ekaristi. Ndio basi tunajaribu kutafuta maneno mengi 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 kadiri fikra zetu zinaweza kuelewa, ndio tuweze kueleza kuhusu umaridadi wa hii sakramenti ama utajiri wa hii sakramenti. Hilo jambo la kwanza la utajiri wa sakramenti ya Ekaristi. Jambo la pili la utajiri wa Ekaristi ni nafasi inayotwaliwa ama inayochukua katika mpango wa wokovu, kwa sababu ina mpango ama inachukua nafasi ya muhimu sana katika mpango wa wokovu. Ekaristi, mpango wa wokovu, nafasi yake. Jambo la tatu ambalo linaashiria utajiri wa Ekaristi ni jinsia inavyosherehekewa. The way we celebrate the Eucharist, The way we celebrate the Eucharist, very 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 important.
No.
Aha. Jambo la nne la kuelezea utajiri wa sakramenti ya Ekaristi ni kwamba ni sadaka. Ili tulielezea juu wakati uliopita. Ni sadaka. Na ni karamu vile vile. So you can imagine, is a sacrifice at the same time is a banquet.
Ni karamu na ni sadaka. You can imagine that. Jambo lingine ambalo ni la maana sana kwetu sote wa Kristo, wale ambao tunashiriki Ekaristi na wale ambao tunaendelea kushiriki Ekaristi, na hili jambo ni vizuri tuweze kulitilia maanani sana sana, ni kwa sababu ni uwepo kwa njia timilifu kwake Kristo Yesu. It is a real presence of Jesus Christ. The real presence. Sio ishara. Hapana. Si mfano. Hapana. Ni Kristo mwenyewe yupo kwa njia hii ya sakramenti hii ya Ekaristi kati ya watu wake. Basi haya mambo haya matano tunaweza kuyaguzia kwa undani, lakini mwanzo kabisa basi leo hii tunalo swali ambalo tuliweza kuliuliza. Je, sakramenti ya Ekaristi na majina mangapi? Na majina haya ni yapi? Wapendwa wa Mungu, wasikilizaji mnatufuata, mnatusikiliza, karibu tuweze kuendanisha pamoja haswa tunapotuelezea. Je, sakramenti ya Ekaristi na majina mangapi? Na majina haya ni yapi? Aha. Hata kama hujui yote, taja tu yale ambayo unayajua. Wacha tuone kwamba unatufuata kupitia mtandao wetu pale. Sijui kama WhatsApp yetu imerudi ama namna gani.
WhatsApp bado.
Aha, haijarudi eh? Sawa basi tunafuatilia tuone venye itarudi. Alafu sasa kwa sasa basi tuna ujumbe mfupi ule tunaandika pale kwa 23405 23 04, kuniradhi 23405 Alafu sasa vile vile unaweza vile vile tupigia simu hewani, unaweza acha ujumbe wako pale kwa Facebook page yetu. Andika tu, acha tu ujumbe wako pale na tutaweza kufuatilia kwa pamoja. Basi wapendwa wa Mungu, tumesema utajiri wa kwanza upo katika majina ambayo twaitoa kwa sakramenti ya Ekaristi. Mwanzo kabisa ni jina lenyewe. Utajiri wa kwanza ni jina lenyewe ambalo tunatamka sasa hapa.
Jina lenyewe.
Eucharist. Eucharistia. Asilia yake. Nakumbuka yule father director wa kule Kongo yule. Namuita nani? Hamkumbuki jina, Roger Wawa.
Roger Wawa. Wawa.
Najua hatufuati, lakini ikiwa Jaji Baraka wakati mmoja ule amefungua app yetu na amepata Radio Maria Kenya. Kumbuka anapenda sana kufuatilia haya mambo ya etymology, asilia ya maneno. Kumbuka tukielezewa hivyo na mmoja wetu. Sasa hatutaingilia sana kwa sababu labda tuna mambo mengi zaidi tutakayofuata, lakini vizuri tuelewe maana ya hili neno Eucharistia. Maana haulipati katika sio Kizungu, sio Kiswahili, lakini imetohozwa moja kwa moja kwa lugha ya Kiyunani Ama tuseme Kigreek. Jeno Eucharistein. Na sitaki kuingilia hayo. Napenda hizo vitu lakini sio kwa redio. Kwa hivyo kama unataka tufuatilie pamoja basi tutafuatilia Eucharistein. Chukulie tu. Manake ni kushukuru. Period.
Kushukuru.
Shukuru. Kwa hivyo mwanzo kabisa Eucharist ni shukrani ama ni kushukuru. Lakini vile vile hili neno laweza pata lina kina kingine ama lina ukiligawana manake ni maneno mawili pale. Lina asili ya kubariki.
Kubariki.
Na hasa wakati wa mlo. Lakini sasa likapewa hadhi mpya, sio tu mlo, ni mlo wa kimungu. Manake katika ule mlo wa kimungu, mbona ule? Sababu mbona ule ndio uweze kulinda kile ambacho kipo. Kwa hivyo kuna ile hali ya kuregesha ama kutunza kile ambacho kimeumbwa. Kwa hivyo unashukuru sawa sawa katika ile Ekaristi. Na katika ile kule kubariki, ile kule kushukuru, kuna zile baraka ambapo zajia kile kimeumbwa ndio kiweze kutunzwa. Kwa hivyo kuna hali ya uumbaji vile vile. Na hatimaye, na la muhimu sana ni shukrani, kwa sababu ukombozi ushafikia wale ambao wameumbwa. Lakini hawafikii tu, wanatakatifuzwa ndio waandaliwe kwa ajili ya ukombozi. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Ekaristi, wapendwa wa Mungu, hatuongei tu kuhusu neno tu hivi hivi lililoko hewani, hapana. Tunaongea kuhusu tendo hili la shukrani, ambako katika hili tendo hili la shukrani kuna baraka ambazo zinajia wale ambao wameumbwa, na kwa upendo wanashirikishwa mlo wa kimungu. Basi wanaumbwa tena, na katika kule kuumbwa tena wanafanywa viumbe ambao wastahilishwa kwa kutakatifuzwa kukombolewa. Sijui kama tunafuatana pale. Ule mchakato sasa vile ulivyo. Shukrani ambazo zatolewa. Nani anayetoa hii shukrani? Ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu sasa tukumbuke, nasikia hivi, neno kwa neno wako uliumba yote, Huyo ndiye Kristo. Unaposoma Injili ya Mtakatifu Yohana vizuri sana. Na sasa huyu neno tena ndio huyu amekuja amechukua umbo letu kama wanadamu. Kumbe amechukua umbo letu na sasa anamshukuru Baba kwa sababu kile ambacho alimtumia yeye kukiumba. Manake kwa neno mengine yote yaliumbwa na hatimaye mtu akaumbwa, vile ambavyo tunasoma, lakini sasa tena anajaliwa hadhi mpya, na ndio basi shukrani zatolewa kwa Mungu Baba kwa sababu huyu aliyeumbwa anaregeshewa hadhi yake kwa kutakatifuzwa. Ndiyo nia iliyokuweko ya Mungu awe anafanana mfano wake iweze kuregeshwa. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Ekaristi, basi tunaongea kuhusu huko kurejeshwa ama shukrani zinazotolewa katika hali ya kuregeshewa mtu utakatifu wake ndio aweze kukombolewa. Wapendwa wa Mungu, unapotamka hili neno Ekaristi, basi tambua unasema shukrani, ashira hizo shukrani. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Uwezo wako wa kutambua kwamba unafaa kumshukuru tayari ni sababu tosha. Hatutaongea kuhusu shukrani tena. Maana yake tukiongea shukrani tutachukua mwaka mzima. Je, jina la kwanza hilo. Ekaristi. Shukrani. Period. Mengine ni ya darasani. Sawa sawa. Jina la pili ambalo twaita hii sakramenti ama tutambue sakramenti ni karamu ya Bwana. Karamu ya Bwana. Kwa sababu gani tu karamu ya Bwana? Karamu ya Bwana kwa sababu asili yake ni Bwana mwenyewe aliye kula hii karamu, kuniradhi, karamu hii na wafuasi wake. Akumbuka akitumana, nenda kaingia katika mji fulani, uonyeshe, umwambie mwenyewe utampata. Mwalimu angetaka chumba chako aweze kuandaa nini, aweze kuilia Pasaka yake pale. Tuambie anapokuja basi anaandaa ile karamu. Na hii karamu sio tu karamu, ni karamu ambayo kwa jina lingine ama vile vile tuwaita karamu ya harusi ya mwana kondoo. Kwa sababu gani? Katika hii karamu Bwana ataila na wafuasi wake na anawaandaa ndiyo mateso yake yawe na maana zaidi. Kumbuka amekuwa akiwaandaa kuambia mwana wa mtu atatolewa, atatolewa kwa watu wakosefu, atasulubishwa, atateswa, asulubishwa, lakini hatimaye atafanya nini? Atafufuka. Kwa hivyo wanapofanya lile ni kana kwamba wanafanya muktasi la yale ambayo yatatendeka, kwa sababu yeye ndiye kutakuwa pale katikati, atajigawa. Kwa hivyo yeye ndiye anaruhusu. Tukumbuke anaye mwenyewe ataambia Pilato, haungekuwa na nguvu nitende lolote lile kama haungepewa zile nguvu toka juu mbinguni. Sawa sawa. Kwa hivyo hata kule kushughuliwa na wakosefu, kusulubishwa msalabani, kufa na mambo kama yale, amewaruhusu. Anashirikiana nao kwa sababu ile ndio sababu yake ya kuja. Kumbuka anapoulizwa, hilo swali analijibu. Hiyo ndio sababu nilifanya nini? Nilizaliwa. Basi tunasema ni karamu ya Bwana kwa sababu ya uhusiano wa karamu ambayo Bwana aliila pamoja na wanafunzi wake katika kesha la mateso yake na utangulizi wa karamu ya harusi ya mwana-kondoo katika Yerusalemu. Lakini sasa sio Yerusalemu ile Yerusalemu, sababu ilikuwa ya historia, sasa Yerusalemu mpya, Yerusalemu ya mbinguni. Kwa hivyo tunaposherehekea Ekaristi, basi tuwasherehekea karamu ya Bwana, tukiongozwa ama tukiwa na kifano ile karamu ambayo Bwana aliila pamoja na wafuasi wake. Kwa sababu katika kule kuila ile karamu na wafuasi wake, anapoelezea fanyeni hivi kwa kunikumbuka, tayari amefanya kusanyo la wale ambao watafanya vile, watarejelea vile. Amefanya kikundi kimoja, amefanya taifa mpya mpya, na pale basi amelitengeneza kanisa. Lakini kanisa, yeye ndiye kiongozi wake, yeye ndiye bwana harusi, kwa sababu yeye ndiye sio tu kupoza, yeye ndiye ameoa hili kanisa, kwa sababu sasa atajigawa kwa hili kanisa, atalilisha hili kanisa. Sasa sio mkate wa kama ule wa kule nyikani, kule jangwani. Sasa ni mwili wake. Kwa hivyo jina la pili la sakramenti hii ni karamu ya Bwana, kwa sababu ni ashirio la karamu ya harusi sawa sawa ya mwana kondoo. Hii tutaizungumzia baadaye, lakini kwa sasa tuelewe kwamba ni karamu ya Bwana, ni karamu ya Bwana, ama tumesema ni ashirio ya karamu ya harusi ya mwana kondoo. Jina la tatu ambalo hii sakramenti inajulikana nalo ni kumega mkate. Kumega mkate. Kwa sababu mbona tusitilie mkazo hili? Elewa, hakumega mkate ndio aweze kugawanya. It's not just about serving. He did not break the bread for the purpose of serving. No. Ndio tunarejelea yale maneno ama yale maneno yanarejelewa haswa katika sherehe ya tutaguzia hilo jina lingine hapa la Ekaristi tunaposherehekea sakramenti. Akaumega.
Kumbuka hivi majuzi ametuambia kwamba mbegu ama punje isipoanguka na kufa itabaki peke yake, lakini kivunjika, akianguka ivunjike na ife, basi itazaa zingine. Sasa kule kumega mkate ni kule sasa wenyewe kujimega yeye mwenyewe, kujigawa. Kujigawa ndiyo aweze kujishirikisha kwa watu wengine. Basi ndio tunasema hivi, kwa sababu Yesu alitumia mkate wa kawaida ambao Wayahudi walikuwa wamezoea kutumia, sawa? Ni mlo wa kawaida wa Wayahudi. Kwa hivyo ni mkate, sawa, ambao hujatiwa chachu, tukumbuke hili. Akiwa kama mkuu wa meza, alibariki mkate na kuwapa, na hasa katika karamu ya mwisho, sawa? Ni kwa hilo tendo wafuasi wanatambua Yesu baada ya ufufuko wake. Why? Katika kule kuumega alijimega yeye mwenyewe, so he broke himself, Alijizusha akakuja katika level yao. Kwa hivyo akawa na uhusiano wao. Kwa hivyo ni kana kwamba alijifungua kwa wao zaidi, akaingia katika nyoyo na fikra zao, lakini kwa ule wakati hawakuweza kuelewa, lakini baadaye watakuja kuelewa. Kwa mfano, tunaposoma ile safari yao ya kwenda ya kutoka kule Emmaus, ya kwenda kule Emmaus na kurudi, kwa sababu ambao walikuwa wanatoka Yerusalemu ndio wanaenda Emmaus, kwa sababu ni usiku, alafu sasa walipomuona Yesu usiku tena ile giza ikaisha, kwa sababu imeisha katika mioyo yao na fikra zao, sio? Tambua katika kumega mkate ndio walifanya nini? Walimtambua. It's not an isolated case kwamba katika kule kumega mkate wanamtambua, kwa sababu katika kule sasa kujimega yeye mwenyewe, when he breaks himself, he allows, he permeates their spirits. Anaruhusu nyoyo zao ziingiwe na uyeye, yani Yesu. Kwa hivyo tunaita kwa jina lingine sherehe ya kumega mkate. Ndio basi tuweze kumtambua, kwa sababu kwa hiyo njia tunakuwa na ushirika wa karibu sana na yeye. Ni tendo hili basi katika kumega ule mkate wa wafuasi wa Kristo, tuseme aje, wataweza kuashiria kwa njia kama ile Kristo alifanya. Watafananisha ile sherehe yao sasa kusherehekea Ekaristi, kwamba wataule mega ule mkate kwa pamoja vile ambavyo alifanya. Si kuchukua tukamwambia choeni mle ni mwili wangu, alimega. Sasa watu pia watakuja kumega. Kwa sababu gani? Ndio tunasema katika kule kumega basi ndio ile ishara ya kanisa kuendeza, kuenea, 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 kuenea kila mahali. To move out, to go and join so many other people and reach out to so many other people. Na kwa kufanya hivi, walio umega huu mkate ulikuwa mmoja, sawa, kwa sababu ni Kristo mwenyewe alijimega. Si kwamba alipungua, bali angeweza kujigawa kwa watu zaidi na wengi sana pasipo yeye kupungua. So he breaks himself, therefore he reached out to so many other people such that they experience him. Sawa sawa? Basi tunasema katika sasa kule kumega, wengi wanakuwa na ushirika na yeye katika mwili mmoja na ndani yake. So I want you to visualize this. Natamani sasa uweze kulifikiria hili na kulitafakari na kuliona vile inavyoenda, kwamba amechukua mkate, ameumega, yani anaashiria amejimega yeye mwenyewe, basi amejigawa, ameshirikisha wote ambao wanashiriki hii karamu na kufuatilia uyeye. Kwa popote pale walipo wanakuwa viungo vyake, kwa sababu amejigawa kwao. He allows them to be permeated by him, by himself. So he gets into their spirit. He allows their spirit to be, may I say, filled up by him. Therefore, popote pale walipo wamekuwa mwili mmoja, kwa sababu wameshirikishwa mwili wa Kristo. Kwa hivyo jambo hili la kuita Ekaristi, karamu ama sherehe ya kumega mkate ni la maana sana, kwa sababu kule ni kujigawa kwake Kristo kwa wote ambao hakika wanasherekea Ekaristi. Vile vile tunaita kwa jina lingine ama jina la nne la tunaita sakramenti ni kusanyiko la Ekaristi ama Eucharistic Assembly. Sababu gani? Ekaristi huadhimishwa katika kusanyiko la waumini, onyesho linaloonekana na kanisa. Hili ni tendo la kanisa kama vile ambavyo liliachiwa na nani? Na Kristo. Na hakuna ule wakati Ekaristi itasherekewa kwa ajili ya mtu binafsi ama peke yake. Hata ingawa mapadri wanahimizwa kutosherekea misa peke yao. Na ikiwa basi sherekea misa peke yake kwa sababu ule mtindo wa kitambo ipo. Hawezi sema Bwana awe nami na awe rohoni mwangu kwa sababu yuko peke yake. Hapana. Anasema Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako.
Bwana awe na nanyi. Si kama unaona, hata kama tuko brothers only. Mfano unaenda pale kwa mfano kama pale kwa seminary ama pale kwa convent, unapata tu ni sisters wako. Lakini uzuri sisters wakiwa lazima kukuwe na male, kwa sababu lazima padre akuwe male. Hilo that's not subject to debate. Lakini sema pale kwa seminary, kwa sababu ni wanaume peke yake walio pale. Napo tuweze sema ati and you my brothers, lazima tuongezee and you my brothers and sisters. Yeah. Brothers and sisters. Kwa sababu tendo hili tumesema ni tunarejelea lile ambalo Kristo alilifanya. Lakini alipofanya, hata ingawa alifanya na wafuasi wake pale, akwambia fanyeni hivi mnaponikumbuka, limefungua milango yake kwa wote, sio tu wafuasi wake kwa ule wakati, ni wengine ambao kwa nia yao wawe waume wawe wake washiriki katika ile karamu. Na sasa kwa sababu wamebatizwa, tulisema wamefanyika makuhani, hata pia wanashiriki kwa njia timilifu katika hii karamu ya Bwana. Hivyo basi hii sherehe ni la wote katika umoja wa kanisa. Ndio tunaliita Eucharistic Assembly. Halisherehekewi kwa mtu binafsi, lasherehekewa katika umoja wa kanisa. Na hili jina ambalo ndio baadaye tunakuja unapata tunaita tunaongea kuhusu in the language ya Latin, ecclesia, the assembly. Ecclesia. Nasikia wale mama wazee sana ukiongea kuhusu ecclesia. Ecclesia. It's assembly. Lakini kwa sasa sio tu assembly, ni assembly ya Eucharistia, ama ni kusanyiko la Kieukaristia. Manake pale Kristo atajimega tena. Manake Kristo tena pale atajigawa tena. Kristo pale atawashirikisha waumini mwili na damu yake. Sawa sawa. Kwa hivyo tukasema jina la nne ni hiyo. Sasa tumesema ni kusanyiko la Ekaristia. Na ndio tukasema basi ni kanisa takatifu ama ni sherehe, ni adhimisho ambalo laweza tutendeka katika kanisa takatifu. Jina lingine tusema hivi ni ukumbusho wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hili tumeliguzia sana, hata tuhitaji kuongelea sana. We say in English it is a memorial of the Lord's passion and his resurrection. It is the memorial. Ukumbusho. Ni muhimu sana. Kwa sababu utasema hivi. Si ndio hivyo, memorial, si ndio of the Lord's passion. Actually tumesema Ekaristia ni muhtasari na jumla ya imani yetu, isn't it? Na hilo fumbo tunasema alikufa, alifufuka, atakuja tena. Lakini atakuja tena kwa wale ambao wanalinda ule uhusiano wake na yeye na wanahuishwa na mwili wake, kwamba wako na nguvu ya kustahimili ulimwengu na malimwengu, basi ndio waweze kuwahuisha kwa njia timilifu. Sasa nasema ni ukumbusho wa mateso kwa Bwana. Nasema ni sadaka takatifu kwa sababu yaifanya iwepo sadaka ile moja ya Kristo Mwokozi. Ambako matoleo yote ya kanisa inajumulishwa. Kwa tumesema ni kilele na chemichemi, si ndio? Kwa hivyo sherehe zozote zile zingine, chochote kile kingine ambacho tunachofanya kinafaa kutuelekeza kifikra na kimoyo pale kwa Ekaristi. Kwa sababu yoyote ingine ambayo inafanyika ni kwa sababu ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Lakini ukombozi huu unafikiana kupitia mateso, kifo na hatimaye ufufuko wa Kristo. Ndio tunasema basi ni ukumbusho wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa njia hii sadaka takatifu ile iliyosherekewa ama iliyotolewa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu tena inafanyika tena ndio iweze kujumulisha sherehe zozote zile tunazozishiriki, liturujia zozote zile tunazokuwa nazo, lazima zituelekeze wapi? Pale kwa msalaba. Basi ndio tutasema hivi, sadaka takatifu vile vile tunaita sadaka ya masifu, vile tunaita sadaka ya roho, vile tunaita sadaka safi na takatifu. Wapendwa wa Mungu, tunapokuwa tunasherehekea Pasaka kwa njia timilifu sana, kuanzia Jumamosi usiku, mapadri watatumia sala ya Ekaristi ya kwanza. Najua wengine huwafuatilii sana, sema hiyo ni kazi ya Father, yeye ndiye anajua anasoma wapi ama anaongoza sala ipi. Mimi yangu tu nipige magoti nikae tu pale. Sikiza vizuri. Padri kuna mahali atafika aseme sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ndio hii sasa. Sababu ni ukumbusho huyu mwana kafara asiye na ndosari, asiye na ndoa, asiye na dhambi yoyote yule, anayefanyika dhambi kwa ajili yetu.
Tutasema basi katika ukumbusho sadaka takatifu ya misa, sadaka ya masifu, sadaka ya roho, sadaka safi na sadaka takatifu, kwani inakamilisha na kupita sadaka zote za Agano la Kale. Kwa sababu wajua Wayahudi walikuwa wanasherehekea Pasaka. Kumbuka? Manake ndio ile kwa wanakula ile mikate ambayo haijatiwa chachu. Na nini? Nini kingine walikuwa wanafanya? Haukumbuki? Sasa basi msikilizaji atatuambia. Lakini kwa muhimu tusitilie hapa. Walikuwa na ule mikate ambayo haijatiwa nini? Chachu. Wanakikumbuka nini? Passover kila siku. Lakini ilikuwaje? Mwana kondoo asiye na ndoa ndiye alikuwa anachinjwa na damu yake inapakwa kwa, utasikia hii kufuatilia vizuri sana ile usiku, utasikia haya maneno yakirejelewa pale katika ile tunaita exultant. So huyu mwana kondoo ndiye anayetolewa tena. Na katika huku kutolewa ni safi, ni takatifu. Na tutagana tendo hili la Mungu la kutukomboa kama Wayahudi walikuwa wanaligana. Lakini kwa sasa hatutaligana kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaligana. Tutaligana kwa sababu Kristo katika kujimega kule ambako alikubali kusulubishwa pale msalabani, basi alijigawa kwetu. Kwa hivyo hatutasherehekea ile Passover ya Wayahudi. Ile tu itakuwa kifano. It's going to be an example of what God has done. You know, a precursor ama tayarisho tu. Lakini sisi tutasherehekea Kristo huyu mwenye amejigawa. Na yuko damu yake haijapakwa pale kwa door post, hapana. Iko pale kwa msalaba sasa. Yeyote yule anayetazama pale kwa imani anaponywa, anavutiwa kwake, na kuanzia pale anakuwa wa kuhuishwa na tendo hili la kipekee na la kimungu ambalo ni Kristo anayetupa kitu cha kukumbuka, yani mateso, kifo na ufufuko wake. Basi nimesema ni ukumbusho wa mateso ya Bwana wetu na hatimaye ufufuko wake. Jina lingine ambalo tunaita hii sadaka ama hii Ekaristi ni liturujia takatifu ya kimungu, ama liturujia, tuite liturujia ya kimungu, divine liturgy. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni tendo ambalo Mungu analifanya yeye mwenyewe. Maanake Kristo ni Mungu kweli, na analifanya na kwa njia ya kulisherehekea na wanadamu. Ni jinsi ya kufundisha wanadamu hali ya kusali. Maanake tulisema liturgy is the worship rendered to God. Sawa sawa. Ile sala, ile hali yetu ya kuomba ama kuabudu Mungu ama kumsifu, kumtukuza, ile tunaita liturujia. Sawa sawa. Na sasa hii ni ya kimungu, kwa sababu katika hii sherehe ni Mungu anayeiandaa, kwa sababu ni Kristo, na aiandaa kwa Baba yake kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kwa hivyo kila wakati tunaporejelea hili, kumbuka tunarejelea lile Kristo alilifa. That's why tunasema ni liturujia ya kimungu. Zingine ni zetu zote wanadamu, tukiongozwa na wema wake, lakini hii ni yake yeye mwenyewe Kristo akiwa Mungu anaifanya. Aha. Na kanisa utasema hivi, liturujia yote ya kanisa hupata kiini chake na onyesho lake kwenye uzito sana katika adhimisho la sakramenti hii. Ni katika maana hiyo pia adhimisho lake huitwa mafumbo matakatifu. Huitwa sakramenti takatifu sana kwa sababu hii ndiyo sakramenti ya sakramenti.
Sacrament of Sacrament.
Yes, sacrament of sacraments. Yes. Sababu tulisema sakramenti ama sherehe zingine zote zile lazima zipate maana yake, lazima zipate mwanzo wake, lazima zihitimishe, zituregeshe katika sakramenti ya Ekaristi. Ndio tunaita basi liturujia ya kimungu, kwa sababu mafumbo haya matakatifu basi yanahitimisha sakramenti zingine zote. Maumbo ya Kristo, maumbo ya Ekaristi yanayohifadhiwa katika tabernakulo yana jina hilo hilo. Majina gani? Mafumbo takatifu ama sakramenti takatifu. Kwa sababu gani? Ni liturujia ya kimungu, kwa sababu ni Mungu anayetenda hili, yaani Mungu wetu Kristo Bwana Mwokozi na Mkombozi wetu ndiye anayetenda hili kwa ushirika na kanisa ambao ni mwili wake. Kwa hivyo kama ni mwili wa Kristo, basi tendo lake ni la Kristo, na Kristo ni Mungu. Yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo tunaita vile vile fumbo takatifu ama sakramenti takatifu, hili jina ambalo vile vile tunalitumia kwa Ekaristi ambayo tunaweka pale kwa Tabernacle for Adoration, lakini hatutakuja kuyaguzia baadaye. So jina lingine la sakramenti hii ambayo tunasema ni asili ya utajiri wake ni communion. Na hili ndio watu wengi sana wamezoea.
Holy Communion, komunio takatifu. Kwa sababu kwa sakramenti hii sisi tunajiunga na Kristo anatufanya washirika wa mwili na damu yake ili kutufanya mwili mmoja. Communion together, ushirika. Tunaita ushirika, na sio tu ushirika, ni ushirika mtakatifu, kwa sababu ni naye anayetuleta pamoja ni Kristo aliye mtakatifu. Kwa tendo lipi? Fumbo hili takatifu ambalo ni Ekaristi. Kwa hivyo ndio tunaita communion, lakini tu qualify it as communion takatifu, kwa sababu ni watu ambao wameitwa wawe watakatifu wanaoshiriki, na anayewaongoza amba anayewaleta kwa pamoja ni mtakatifu mwenyewe. Mafumbo anayoshiriki ni mafumbo matakatifu, kwa sababu tunasema ni liturujia ya kimungu. Kwa hivyo tunaita jina lingine communion. Aidha, hizi ni vitu vitakatifu, matendo na vitu ambavyo ni vitakatifu ambazo zinaendelea pale, ambako basi wanaoshirikishwa pale tunasema ni ushirika watakatifu. Na kwa njia ya kipekee sana ndugu zetu hao ambao wataweza kupokea sakramenti ya komunio, tuite sasa hivyo kwa sababu tusasema hili jina lake, sakramenti ya Ekaristia, komunio mara ya kwanza. Nasema first Holy Communion, isn't it? Kwa sababu ndio itakuwa nafasi ya kwanza kushiriki katika vitu vitakatifu, mafumbo matakatifu. Tayari washiriki sakramenti zingine kwa sababu tayari wameshiriki sakramenti ya ubatizo, sio? Wameshiriki sakramenti ya kipaimara. Aha. Na sasa basi wataruhusiwa kushiriki katika sasa meza ya Bwana. Ndio tunasema komunio ya kwanza. Wameshiriki mara ya kwanza. Lakini wanaposhiriki mara ya kwanza basi wanahimizwa wakae hapo hapo walipokaribishwa sawa sawa na kushirikishwa ule ujimegaji wa Kristo. Sababu anajimega kwa ajili yao. Basi akijigawa kwako hauna budi kutunza kile ambacho amekufanya. Basi tunasema jina hilo ni komunio kwa sababu Kristo anatufanya zote washirika wa mwili na damu yake na kutufanya mwili mmoja. Hivyo basi tunakuwa washirika wa ushirika huu mtakatifu, ule ambao tunautaja katika kanuni yetu ya imani. Si ndio hivyo? Vile vile katika hii komunio tuna mkate wa malaika, tuna mkate wa mbingu, tuna dawa ya kutokufa na kuna komunio pamba ama ile tunaita viaticum. Chakula cha wasafiri. Kwa sababu tuko katika safarini, wapendwa wa Mungu. Kumbuka tulisema hili tupo tunachambua kanuni yetu ya imani. Tuko katika safarini. Na katika hii safari hatuwezi peke yetu, hatuna nguvu, hatuna uwezo pasipo ufanyike na Mungu anayetulisha kwa njia ya Ekaristi Takatifu, uwepo wa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo katika hii komunio ama katika ushirika huu wa watakatifu. Na walio watakatifu si kwa sababu hawana dhambi, bali kwa sababu wamesafishwa na Kristo, wamefanya washirika wa mwili wake na damu yake katika umoja wa kiimani. Aidha, jina la tisa ni misa takatifu. Najua wengi hili wanafuatilia sana. The Holy Mass. Yes. Misa takatifu si jambo lingine bali sherehe ya Ekaristi ama kusherehekea Ekaristia. Kwa sababu hatuwezi kuwa na sakramenti ya Ekaristi pasipo misa takatifu. Haya mambo huwezi atenganisha, kwa sababu we call it the Eucharistic celebration ama ile sherehe ya Ekaristia. Nasema hivi kwa sababu liturujia ambamo fumbo hili la wokovu hutekelezwa, kiza hilo, hutekelezwa. Where this is performed or actualized, huhitimishwa kwa kuaga waumini misio go natumwa, enendeni, waweze kutekeleza mapenzi ya Mungu katika maisha yao ya kila siku. So, tumesemaje? Kristo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndio maneno aliyofanya, si ndio? Toeni mle, toeni mnywe. Ni mwili, ni damu yangu. Sawa? Alafu naambiaje? Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hiyo ndio asili ya misa takatifu. Rejeleo letu la kufanya hili, rejeleo letu la kurejelea ile karamu yake ya mwisho ambayo sasa imeinuliwa sasa kwa karamu ile ya msalaba, asili yake ni kule kutumwa na Kristo kwa mitume wake, kwa mafuasi wake. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Basi tunafanya vile alivyowaambia. Aliwatuma Waendeleze kile amewashirikisha. Vile alipojimega na kujigawa kwao, akapa uwezo, naona nafasi vile vile ya kuendeleza hili ambalo amewafundisha mpaka leo hii laendelea. Na laendelea katika misa takatifu. Kwa hivyo ule mwito, fanyeni hivi, kule kutumwa, kwa sababu hamwezi fanyia hapo. Utakuwa unafanya katika kila mahali mnakoenda. Basi sasa vile vile ule mwito fanyeni hivyo kunikumbusha, vile vile inaafikisha, ndio tumesema inatekeleza, tumesema hivi hutekeleza na huhitimisha Ekaristi kwa kuaga. Go in peace, the mass is ended. Go and preach the gospel. Nendeni na kuihubiri Injili, nendeni mkaishi Injili. Kule kuagwa baada ya nini? Ya kushirikishwa karamu hii, karamu ya kimungu. Baada ya kushiriki liturujia ya kimungu, unaondoka aje? Haupo tena, tayari amejimega. Hivyo basi amekushirikisha yeye, basi hauna budi kuendeleza vile alivyo huyu Kristo. Hiyo ndio tunasema ni misa takatifu. Lakini kabla ya kuagwa, hauagwi tu, haukuji unaambiwa umekuja, sawa basi nenda. Unaandaliwa. Sawa. Unagawiwa mwanzo kabisa, unakumbushwa, mwanadamu bwana, umetoka katika ulimwengu na mambo ya kiulimwengu, ruhusu Kristo akusafishe. Mwambie dhambi zako. Sawa. Pale ndio vile unakiri dhambi zako. Hatimaye anakukumbusha, unajua nini? Nimekuwa nawe katika historia ya wokovu wewe mwanadamu. Masomo matakatifu ndio yale. Ulizo na wewe una yapi? Basi ndio huyo unajua Bwana, nimekuja, hizo ndizo sala zangu. Ndizo sala zako. Basi hizo sala zako kwa sababu ni nia yako, basi umekuja vipi? Natamani nije kwa sababu ninao mkate, ninao divai. Basi ndio pale unapata tuna yale matoleo, na hatimaye basi tunaenda mpaka kwa altari. Na baada ya altari, baada ya kushiriki komunio, unaambiwa sasa nenda. Ulikuja sawa, ukasafishwa mwanzo, ukahuishwa kwa neno, hatimaye mwenyewe ukashiriki katika ile Ekaristi kwa kuleta matoleo yako. Sasa umelishwa, basi unaambiwa enenda, kwa sababu ushapewa nguvu, ushapewa uwezo. Aha, Kristo ashajigawa kwako katika kule kujimega, basi alikushirikisha uyeye, hauna budi kuendeleza. Ndio basi tunaongea kuhusu misa takatifu, ni jina lingine la Ekaristi na Ekaristia, ambayo basi tunasema lahitimika tunapoambiwa enenda ukaishi haya ambayo umefundishwa. Kwa pamoja Bwana Godwin. Basi huu ndio utajiri wa kwanza wa Ekaristia, upo katika haya majina. Manake haya yote tumeelewa ina maana gani katika maisha yetu hasa sisi wa Kristo na umuhimu wake ni upi. Na mbona kanisa itupe haya majina yote? Ni kwa sababu kila jina laashiria ufumbo fulani wa hii sakramenti ya Ekaristi. Mpendo wa Mungu, naamini wengi tumekuwa tukifuatilia haya. Wengine katika fikra zetu tulifikiria ni majina yapi tunayo hapa sakramenti ya Ekaristi. Wengine labda sijui kama tuandikia ujumbe, tafadhali najua WhatsApp haifanyi nini, wengi tumependa sana WhatsApp, lakini kwa sasa basi tuwakaribisha. Unaweza tuita kwa simu yetu, unaweza tuandikia ujumbe mfupi. Basi tunapowasiliana tunafaana kwa hilo, na Mungu Mwenyezi azidi kutuneemesha na kutushirikisha utajiri huu wa Ekaristi takatifu. Kwako Bwana Gordon.
Naam. Shukrani sana Padre. Kumbuka kwamba nambari ya rafa ni 23405 23405. Na vile vile unaweza kupigia simu hewani kupitia 011 000 2009 utuelezee yale yote ambayo umeweza kuelewa. Ikiwa na swali lolote ama jambo lolote ambalo ungependa Padre aangazie kuhusiana na Ekaristi Takatifu. Tumeangazia utajiri ya majina ya Ekaristi Takatifu. Vile vile wale ambao wanatufuatilia kwenye ukurasa wa Facebook page Radio Maria Kenya - Nairobi, nenda pale kwenye comment section uache ujumbe wako.
Radio Maria, hujambo? Hello Radio Maria.
Hello.
Habari yako?
Nzuri sana. Sifu Yesu Kristo.
Aha, karibu daima na milele amina. Nani mwenzetu?
Naitwa
Kidogo nakupotea, naomba urejelee tena. Hello.
Hello, naitwa Josephine Ache.
Yes, Josephine.
Yes. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele, Madam Josephine.
Ya, nashukuru kwa mafundisho mazuri
Karibu sana.
ya naweza kujifunza mengi. Nitataja majina.
Aha.
Nitasema ya kwanza ni yenyewe, ya pili ni karamu ya Bwana, ya tatu ni mega mkate,
Mhm. Mhm. Mhm.
ya nne ni kusanyiko na Ekaristi,
Aha. Aha.
ya tano ni
Aha.
ya sita ni liturujia ya Kimungu,
Mhm.
ya saba ni Holy Ghost. So mi nimepata majina.
Asante sana. Asante sana Josephine, eh? Tumeshukuru kwa kufuatilia. Endelea kufuatilia Radio Maria Kenya na tuzidi kusali kwa pamoja, ndiyo Mungu azidi kunena nasi. Shukran sana eh. Huyu ni mwenzetu Josephine eh.
Karibu.
Asante sana eh. Ameanakia yale majina vizuri na kufuatilia vizuri eh. Tunampongeza Josephine na wengine ambao wanafuatilia wanaweza kupigia simu. Inaonyesha kwamba afuatilia vizuri na ni muhimu sana. Asante sana. Asante.
Labda kwa haraka sana manake takriban tuko na dakika ngapi hivi?
Ah, wana.
6, 5 hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Aha. Aha. Kuna huyu anasemaje hapa?
Where the go, eh?
Aha.
Sacrament, eh? Holy Communion, Eucharist na mwili wa Kristo eh?
Naam.
Shike simu kwanza. Hello Radio Maria, hujambo?
Hello.
Hello, yes, karibu. Nani mwenzetu?
Tunazungumza na Bernard.
Yes, Bernard.
Nimeweza kufuatilia mafundisho,
Aha, karibu sana.
nikaweza kujua kwamba sakramenti ya Ekaristi
Mhm.
ni chakula cha Bwana.
Aha.
So, nikaweza kufahamu majina saba.
Mhm.
Jina la kwanza ni Ekaristi Takatifu,
Kuna radhi kidogo tena, rudia hilo.
karamu ya Bwana.
Karamu ya Bwana, aha.
Nikajua tena sakramenti takatifu ya altari,
Aha.
komunio takatifu,
Aha.
sadaka takatifu,
Mhm.
kumega mkate.
Ah, kumega mkate, aha.
Tukiangalia kuwa ni Ekaristi takatifu ni kuwa ni chakula cha uzima.
Chakula cha uzima, aha.
Karamu ya Bwana ni juu,
Aha, karamu ya Bwana umetaja tayari, aha.
ni ibada iliyowekwa na Yesu Kristo wakati wa karamu ya mwisho,
Aha.
usiku wa kuamkia Ijumaa Kuu ya mateso na kifo.
Mhm.
Na
Ah, very good, very good.
tena nikaweza kujifundisha kwamba Ekaristia
Mhm.
ilitokea usiku
Mhm.
wa Alhamisi Kuu.
Aha. Ilianzia sawa kweli.
Nikaweza kujifunza kana kwamba Yesu Kristo aliweza kutuachia sakramenti hii kwa sababu iweze kutusaidia katika maisha yetu.
Mhm.
Nikajifundisha tena mambo matatu ya muhimu.
Aha.
Kitu cha kwanza kuwa Ekaristi ndio inayokamilisha sakramenti ya ubatizo na kipaimara,
Aha.
kwa sababu ndio sakramenti iliyo kuu.
Mhm.
Tena sakramenti ni ishara yenye neema inayoonekana
Mhm.
na isiyoonekana.
Okay, asante sana ndugu yetu Bernard.
Tena sakramenti ina ishara haswa inayohusishwa na makanisa ya Kikristo, ambamo nguvu takatifu ya kiroho inaaminika kupitishwa kupitia sakramenti
Mhm. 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 Aha.
Kimwili inayoonekana kama njia za neema na nguvu.
Aha.
Kusudi la sakramenti ni kufanya mtu katika kujenga mwili wa Kristo na hatimaye kutoa ibada ya kwa Mungu.
Mhm. Yeah. Aha. Aha.
Tena sakramenti ni ibada inayowezesha kukumbusha waumini na kanisa kuhusu dhabihu na upatanisho ya Yesu Kristo,
Mhm. Mhm. Yes.
maana Mungu aliye hai.
Mhm.
Wakristo watakatifu wanaimarishwa kushiriki sakramenti
Sawa sawa.
mara kwa mara
Mhm.
ili kuonesha nia yao
Mhm.
ya kujitawalia wao wenyewe
Aha.
kwa jina la Kristo
Mhm.
na kumkumbuka yeye Kristo daima.
Aha, hakika.
Asante.
Asante sana Bwana Bernard. Naona Bwana Bernard amefuatilia kweli kweli eh. Hata ameongezea hapa na pale eh. Ni vizuri basi, anaonekana mwanafunzi mzuri anayefuatilia vizuri kwa makini eh. Unajua huwezi tosheka na kile mwalimu amefundisha kwa darasa. Lazima hata mwenyewe pile ujichunguzie chunguzie hapa na pale. Asante sana Bwana Bernard. Asante sana kwa wote ambao wanatufuatilia na wengine wanachukua notes, wengine wanauliza maswali hapa na pale. Basi haya maswali kutuweza kuyajibu kadri ya muda utakavyoturuhusu. Hata kama sio leo, lakini tunapoashiria ama tunapoongelea kuhusu sakramenti ya Ekaristi, manake ni fundisho ambalo lina upana sana. Lakini tungetaka kabla ya kufika wakati wa Holy Thursday tuwe tumeguzia mambo mengi zaidi, kwa sababu naona tuchukua muda kiasi kwa sababu ya misa takatifu, kwa sababu ingetaka chukue muda hata kama chukua juma nzima kusudia kufuatilia kwa undani misa takatifu Lakini watu wa Mungu wamejua kwamba itakuwa imeanzia wapi. Sasa
Pengine aha. Aha.
na sasa sijui namna gani. Sasa muda umetusukuma kweli kweli.
Aha, labda mtaturuhusu tu tuwatambue.
Unaweza tutambue tu walio
Okay, kuna Jeremy Wadandora, shukrani sana. Shiko Kamotho tuned in from Babadogo Sacred Heart. Karibu sana. Thomas Omariba tuned in from Christ the King Embakasi.
Bakasi.
Karibu sana. Sani Njuki kutoka maeneo ya Holy Family Githunguri.
Ngori Parish. Karibu sana.
Aha, vile vile tunaye dada yetu Teresia Kemunto Murang'a.
Kimunto wa Murang'a eh.
Tuned on from Westlands Daughters of St. Paul. Hayo ni Sister Roslyn.
Mambani eh.
Aha, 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 aha.
Karibu sana eh. Hapo naona ametupa changamoto fulani, hilo tutaweza kuigusia eh.
Naam.
Asante sana Sister Rosaline, tutafuatilia tutahakikisha kwamba kwa mchango ulioutuma utakuwa kwa rekodi zetu eh.
Aha. Mhm.
Unajua kabla hata hujatoka hapo, hilo swali ambalo sasa amelizua eh.
Vile vile. Mhm. Mhm.
Tunapoongea kuhusu Ekaristi, ni vizuri yote yule anayesikia kuhusu Ekaristi atambue kwamba ni ashirio la utimilifu wa upendo wa Mungu. Kwa sababu Mungu amempenda mwanadamu kwa njia ya kipekee sana. Si kwa sababu anastahili, akamtuma mwanawe. Kwa sababu anamsukuma na nini? Na upendo. Sasa huyu naye mwana aliyekuja kati ya watu, hata ingawa hajamkubali, kwa sababu yeye ni Mungu, bado akawapenda na akaamua kubaki kati ya watu hawa kwa njia ya Ekaristi. Kwa hivyo unapojipata upeke yako kwa sababu wengine hawakudhamini, hawakupendi, tambua kwamba una dhamana sana, kwa sababu ni kwa ajili yako wewe binafsi, ni kwa ajili yako wewe kati ya wengine. Kristo anaandaa hii sakramenti ya Ekaristi ambako tumesema yafikiana katika mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa hivyo hamna yule ambaye hapendeki. Sawa, utajihisi haujapendwa, lakini jua kwamba Mungu anakupenda wewe, ni wa dhamana ulivyo. Tutambue tusitambue, basi kuwa na ushirika mwema na huyu Mungu, jiachilie kwake, na hakika utapata sasa ile joto ya kujua kwamba kama mwana wa Mungu, basi tayari wewe ushapata upendo mtimilifu eh? Asante.
Shukrani sana Rosella wa Ouma, God bless you. Si mimi nimeshukuru kwa kufahamu ya haya yote. Sasa nimefurahi kuwa Mkatoliki kamili 201 mwisho.
Aha.
Christine Gethenji kutoka Nikerita ama wapi?
Kereita hakika.
Karibu sana.
Kereita. Unajua tulikuwa tuende huko next week, lakini kwa sababu ni Holy Week tutaenda.
Aha.
Enda tutapangana tuone kama tutaweza enda bado wakati wa Pasaka eh.
Aha. Aha. Asante sana Anastasia Ndungwa. God bless you. Aha. Na Kaila, labda tufungie kwa sala kwa Wini wa Kiambu, shukrani sana.
Hakika hakika eh. Karibuni nyote ambao mweza kuwasiliana nasi, mliotuandikia ujumbe mfupi, mnaotufuata kupitia Facebook, mnaotufuata kupitia redio zetu 107.3 Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ni furaha yetu kila wakati hapa Radio Maria tunapogawa na wema wa Mungu, na kwa njia kipekee sana tunapojiandaa tuweze kushiriki sakramenti ya Ekaristi kwa njia timilifu zaidi, iweze kutunufaisha na hasa iweze Kutushirikisha mapendo haya ya Mungu katika utimilifu wake. Basi neema ya Mungu iwe nasi sote na itulinde. Mimi ni wenu Father George, mwalimu katekista mkuu hapa katika parokia ya hewani Radio Maria Kenya. Nikukaribisha basi zidi kusimama na sisi, manake parokia hii ni yetu sote, popote pale ulipo katika nchi yote ile ya ulimwengu, popote pale unaposikiliza, basi simama na sisi, fana na sisi, na siku wema wa Mungu tuzidi kukumbusha kuhusu upendo huu wa Mungu. Paybill yetu ni ile ile tu 320015, ile paybill yetu 320015, alafu account unaandika jina lako, usisahau yale. Na Mungu katika wema wake azidi kukuneemesha, uzidi kumhubiri kwa matendo na maneno. Kwa sababu basi naomba niwaage. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa mwanzo na sasa na siku zote na milele.
kama
Amina. Bwana awe nanyi, Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
awe rohoni mwako.
Amina. Basi tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Hakika.
Shukrani sana Padre.
Karibu sana
Na wale ambao hatungepata nafasi ya kusoma jumbe ama kupokea simu zenu, naomba tu mtuwie radhi, kesho ipo, sivyo? Muwe na wakati mwema. Judy the MC ataingia mida ya saa 4. Tutapatana siku ya Jumapili. Tutakapokuwa tunajiandaa kwenye ibada ya misa takatifu ama kusherehekea hii karamu takatifu.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana. Shamba.